Watch what happened in Mombasa. Tazama ni nini hasa kiliweza kufanyika Mombasa punde tu William Ruto alivyofika pale Mombasa. Tazama kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi.
While I am here at the coast. For those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing, I want to tell you, one day, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu. Na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry.
Leo hii kuna watu kutoka Taita Taveta, ardhi za mama zao, baba zao, manyanya zao na babu zao wamezikwa katika ardhi zile. Leo watakuwa ni wenye kuwa na hadhi. Hapa leo hii kuna watu kutoka Kilifi ambao kwamba kaya zao, maeneo yao yamekuwa pale, malazi yao yamekuwa pale. Leo Rais, huu ushirikiano ambao tuko nao umeweza kuinua hadhi zao. Leo kuna watu ambao kwamba wanatoka Tana River, kila mwaka nenda mwaka rudi, kila kukinyesha watu wanagura kwa sababu yale maeneo ambao kwamba walikuwa wanakaa wanaambiwa si yao. Leo hii watakuwa na hifadhi katika sehemu zao. Kuna watu kutoka Taita Taveta, miaka nenda miaka rudi, tangu wakati wa ukoloni walinyang'anywa mashamba yao. Wakati wa ukoloni mashamba yakaambiwa ya kwa haya ni ya ukulima, ikawa wao watoto wao na wale ambao kwamba ni wajukuu zao hawawezi kulima. Leo hii wanakuwa na hadhi ya kukaa katika sehemu zao. Nisikizeni, hii leo si siku ya kawaida. This is not a normal political meeting. This is a meeting that we are delivering on the promises that have been made. Your Excellency, hizi sura unaziona hapa, ukiona mtu anatoka machozi leo, ujue ya kuwa chozi la kulia jana lilikuwa ni chozi la machungu, leo linatoka chozi la furaha. Mimi nataka kuongea mambo ambayo kwamba yatakuwa ni factual. It is a fact. Serikali ya William Samoei Ruto katika title deed zote takriban milioni 1.5, takriban 30% title deeds ambazo kwamba zimeweza kutolewa ni za wapwani. Fact. Nataka kuwaambia na jengine, Leo hii hakuja na mazungumzo ya ahadi. Leo hii amekuja kuwaambia zile ahadi nilowaambia nimezitekeleza, na mimi ni shahidi ya kuwa tangu alfajiri alipoingia, tangu alfajiri alipoingia hajafunga jicho, amekaa na kuangalia zile karatasi. Your Excellency, I don't want to spill the beans, lakini hii leo watu takriban nyumba 200,000 katika pwani hii watakuwa ni wenye kuambiwa ya kuwa karibuni na wao pia wako katika mstari wa mbele na mambo ya title deed. Kuanzia watu wa Likoni wana Mwananguvuze, kuanzia watu wa Vitangaraweni wa Likoni, kuanzia watu wa ugatuzi wa Kisauni, kuanzia watu wa Kabulo wa pale maendeleo ya Nyali. Hakuzaliwa pale, hana ardhi pale, lakini bila kufunga jicho ametoka safari, ameamua kutatua matatizo ya watu ambao kwamba ni wa pwani. Hatutauziwa ng'ombe kwa kuoneshwa kata. Your Excellency, mimi nataka kuambia hivi kitu kimoja. In the manifesto of the late party leader Raila Amolo Odinga, mambo ya ardhi yalikuwa yamezungumzwa. In your manifesto, mambo ya ardhi yakawa yamezungumzwa. Today, despite our colors being yellow and orange, we have united to come up with a solution for our people. Kwa wale ambao kwamba wenye kuita wengine wasaliti, you are the betrayer of the cause of Raila Amolo Odinga, who shed blood, who shed tears, who was inside jail for the purposes of land for the people of this country. Today it is Ruto, William Samoei Ruto, under his presidency, that is delivering on a promise that made Raila lose his livelihood. Leo hii, Your Excellency, mimi, and I will continue reminding, nitaendelea kuwakumbusha kwa sababu binadamu tuna tabia ya kusahau, na ndio maana akina mama wakawa ni wenye kujifungua zaidi ya mara moja. Binadamu tuna tabia ya kusahau, sio wale ambao kwamba kila mwaka wenye kuja hapa na kutuambia ya kuwatatatua mambo ya ardhi. Leo hii William Samoei Ruto ameshirikiana, hakujali Abdulswamad ni deputy party leader wa ODM, hakujali Mung'aro ni gavana ambaye kwamba ni wa ODM, hakujali wale wengine wote licha ya chama chao. Angalieni wale walioko hapa watakaoweza kuchukua title deed. This is the face of this country. Kuna Mkikuyu hapa ndani, kuna Mjaluo hapa ndani, kuna kila kabila hapa ndani. We are united for a mission and a cause in this country. Your Excellency, Your Excellency, ni lazima nilizungumze. If I don't speak, I will be betraying the people who elected us in office. Baba aliamini in Baba Care. Ulipoingia, you are the first presidents in this country. Hata wakoloni hawakujaribu kuweza kuleta universal health in this country. Leo hii hawa mama wakijifungua level 2 na level 3 wanaenda wanajifungua na pesa ambayo kwamba inalipwa ni zaidi kuliko ile ambayo kwamba ilikuwa ni pale mbeleni. Your Excellency, katika hii pwani, licha ya kuwa tumezingirwa na bahari, licha ya kuwa tumezingirwa na bahari katika hii, leo hii ukitoka hapa unaenda Kwale, katika eneo la Kwale tunafanya mpango ya kuwa katika serikali yako umeweka mambo ya mwache, ila kila mmoja katika pwani hii, Kwale, Kilifi na Mombasa, na mpango wa mzima kutoka pale maeneo ya Taita, ili kaunti zote maji yaweze kupatikana. You will all be betrayers of your children ikiwa mutasikiza lugha ya kuwa William Samoei Ruto hafai. Tatizo la William Samoei Ruto ni moja. Let me tell you where his problem is.
Tatizo la William Samoei Ruto, William Samoei Ruto is not a political snake ambayo kwamba ulimi wake unatoka kuzungumza chuki. That is where his problem is. And if that is what will cost him his popularity, we as the lieutenants of the people of this country and as ODM partnering with UDA will soldier on. Kila waki
Okay, karibu mtazamaji wangu kwa MIKEANN'S K254 na tuweze kuelezana na kuelimishana kwenye ulingo huu wa siasa. So guys, tukienda kwa yale ambayo yanajiri nchini Kenya ni kwamba William Samoei Ruto, president wa nchi Kenya, ni kwamba ako kwa ziara yake ya Mombasa kule, ameenda kufanya maendeleo kule. Lakini je, William Ruto amepokelewa kwa njia ipi pale Mombasa? Na ukiangalia jinsi mambo yanaenda, it seems like saizi ndiposa upate chochote kutoka kwa William Ruto ni lazima umsifie kwamba yeye ni president wa two term, lakini unaposema kwamba one term, ujue ya kwamba hauna chochote utakachokipata jinsi unahitaji. Na ukiangalia Mombasa, kwa hakika kusema ukweli, ni ngome ambayo imekuwa ya Raila Amolo Odinga kwa miaka na miaka, na ni ngome ambayo ODM ilishapata na kupenyeza mizizi kule, si mara moja ama mara mbili, na ni ngome ambayo William Ruto alijizolea kura kwa idadi ndogo zaidi kwenye muhula wake wa kwanza kwa kuwania kiti cha urais, na akajua ya kwamba utakapotaka kura tena ataweza kukuwa na wakati mgumu sana kupata kura za watu wa Mombasa, na ndiposa utaona ya kwamba anazuru hizo maeneo hayo maeneo kwa mara kwa mara ili kuhakikisha ya kwamba ameweza kuwa convince watu. But shida ipo na ni kubwa zaidi kwa sababu people wamekuwa like wanamreject everywhere ambayo anaenda, na kila mahali ambapo anaenda hana ile peace of mind, kwa sababu utakapokuwa kwamba umeenda pahali kisha usikie kelele za kuwa za one term, I want to tell you that utakosa hata amani ya moyo na utakosa kuwa na peace of mind because kila mahali ambapo unaenda unapigiwa kelele za one term, and yet yeye mwenyewe anajua ya kwamba ataweza kuchaguliwa, but ukweli ni kwamba William Ruto yupo kwenye wakati mgumu zaidi kuweza kuconvince si Mombasa peke yake bali Kenya nzima ili aweze kujizolea kura na itakapofika siku ya kupiga kura, kwa sababu anaona jinsi ground imekaa na jinsi mambo yanazidi kuchemka, na ndiposa anajua ya kwamba hapa kwa hakika nimeshakataliwa, na ndiposa utakubaliana nami ninaposema ya kwamba anajua ya kwamba kila mtu hamtaki na kila mtu anaweza kuwa kwenye upinzani ama opposition, na ndiposa utaona ya kwamba anang'ang'ana each and every time kuhakikisha ya kwamba amerudisha ile trust ambayo alikuwa nayo na ameweza kurudisha ile kitu ambayo tunasema ya kwamba benefit of doubt. But the problem ni kwamba wale ambayo amewaeka kuwa lazima okay, wamtafutie kura because ukweli ni kwamba president anaposimama kuna wale ambao ni wadogo wadogo like MCAs, governors, senators and member of parliament, whatever. Hao ndio wanapaswa waende kwa ground kutafuta the presidency votes ama kutafutia presidency kura, but sasa itakuwa like hata wanapofika pale inasemekana ya kwamba yeye atabaki peke yake kwa sababu hao wanataka tu kile ambacho anapaswa awape, na ndiposa utaona ya kwamba alipofika Mombasa heka heka zikajitokeza ya kwamba one term, one term, na ndiposa ukaona ya kwamba kuna vitu vikafatwa like pesa mfukoni, na ndiposa watu wakaweza kutulia na kuanza kumsikiza. Kitu ambacho kimempeleka Mombasa ni kwamba ameenda kuangalia hili swala la vyeti vya shamba ama title deeds ambazo wengine maybe walikosa those title deeds, so ameenda kuwaambia ya kwamba atawapa. But the problem with President William Ruto ni kupeana ahadi ambazo haziwezi timizika, because angelikuwa ya kwamba anatimiza zile ahadi ambazo alituahidi, I think Kenya ingelikuwa taifa bora Dunia nzima, kwa sababu maono ambayo alikuwa nayo na ule mtazamo ambao alikuwa nao kwa Wakenya ni mtazamo ambao ulikuwa mtazamo wa kipekee na ni mtazamo ambao watu wengi walitazamia kwamba hilo swala ambalo anataka litimie na litatimia. But the problem is that yale ambayo anasema na mambo ambayo yanatendeka kwa ground ni vitu viwili tofauti, na ahadi zake ambazo anaahidi ni ahadi ambazo hazitimiziki, na ndiposa utaona ya kwamba watu wakawa against na yeye. So je, ni lipi hasa litaweza kufanyika? Ahadi zake zitaweza kutimia? So thank you for watching me. Remember to sub, remember to like, remember to comment on the video. But question is, those promises of William Ruto gani itaweza kutimia?